Ziada, naomba unisikilize kwa makini. Na imani hunijui na wewe wala sikujui, ila nimekuja kukupa onyo au angalizo katika hili. Naomba achana na habari ya kufuatilia ile pete, itakuponza.
Wewe ni kama nani uniambia hivi? Unajua huu mzigo nimefuatilia toka lini? Leo hii unakuja kuniambia tu eti achana kufuatilia hii pete. Wewe kama nani? Umetoka wapi? Huwezi ukanizuia nisifanye jambo langu kwa sababu yako wewe. Unajua nimepitia magumu mangapi kuhusu huu mzigo? Nimefuatilia muda mrefu na nishapoteza gharama zangu nyingi. Kiufupi, siwezi mimi nikaacha kufuatilia huu mzigo. Sijui unanielewa?
Unajiamini sana eh? Mm? Sasa basi, nakutahadharisha tena tena, nakupa onyo. Endapo utaendelea kuifuatilia ile pete, basi mwili wako utakuwa halali yangu.
Mke wangu. Kwa maana unataka kuiba hii pete, si ndio? Eh?
Hapana, sina maana hiyo mume wangu. Unajua hii pete itatuletea sisi matatizo, ndio maana nataka nichukue nikaitupe.
Wewe ukaitupa hii pete na kuhusu nini? Inakuhusu nini hii pete? Wewe mwanamke umetumwa nini wewe? Ama kweli kweli usimwamini mtu katika hii dunia. Mpaka wewe mke wangu anataka kunigeuka mimi? Eh? Nikajua mimi na wewe tutakaa likawa letu moja. Unataka kuniibia pete? Sasa nisikilize. Beba kila kilichokuwa chako uondoke. Umenisikia? Ondoka! Nimekwambia ondoka!
Pesiga, mimi nimekuja tu kibinadamu na kwa ustaarabu tu. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Ili kupata usalama wa maisha yako na familia yako, naomba tu nikabidhi hiyo pete.
Kitu gani?
Mke wako kwa sasa ninaye mimi, na siwezi kumrudisha mke wako mpaka pale utakaponikabidhi pete yangu.
Sasa wewe alikwambia kwamba huyo mwanamke ana thamani kwangu kushinda hii pete ndani. Huyo mwanamke kwangu hana thamani. Kama ulitarajia kuwa umchukue ili mimi nikurudishie hii pete, nikwambie kitu kimoja, hapo umefeli. Mimi siwezi kukupatia hii pete.
Mm. Sawa.
Na labda nikwambie kitu kingine. Kwa sasa wewe mwanamke utaamua wewe kama kumuua, kumchinja, kumla nyama na huo shetani wako utajua wewe. Ila kuhusu swala la mimi kukupatia wewe pete, dadangu, hilo sahau. Siwezi kukupatia pete.
Usiniogope. Mimi sio mtu mbaya kwako.
Mimi ni mtu mzuri sana. Natambua mimi ni mkombozi wako katika matatizo yako. Mimi najua unayoyapitia katika ndoa yako. Mume wako amebadilika sana, si ndio?
Ndiyo.
Na amebadilika baada tu kuipata ile pete. Sawa. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mimi nitakusaidia kwenye ndoa yako. Lakini na wewe pia kuna kazi yangu nahitaji unifanyie. Usiogope, sio nzito.
Kazi gani?
Sio nzito na wala sio ngumu. Mimi nahitaji ile pete aliyokuwa nayo mume wako. Na mtu pekee wa kuniletea hiyo pete ni wewe. Ninachokihitaji, ukitoka na hapa, fanya kila unaloliweza ili mimi niipate ile pete na uniletee.
Sawa, ila naomba uniachie niondoke.
Mimi sio mtu mbaya, na ndio maana nikakwambia toka mwanzo nipo kwa ajili ya msaada kwako. Ninachokihitaji, naomba uniletee pete kutoka kwa mume wako.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Hivi ni mwanamke wa aina gani? Ni mwanamke gani ambaye usiosikia kwenye kichwa chako? Mimi si nimekufukuza wewe? Kilichokuleta hapa nini? Yaani nimetoka narudi tena naona umerudisha tena nguo zako hizo. Ondoka, nimekwambia sikutaki.
Mimi hapa nyumbani kwangu na siwezi kuondoka.
Mimi kuondoka kati wewe mwizi. Mimi naweza nikakaa na mwizi hapa nyumbani kwangu? Wewe si mwizi wewe. Sikutaki hapa nyumbani kwangu. Umenielewa? Beba kila kilichokuwa chako. Mwanamke gani usiokuwa na maarifa wewe? Yaani unafikia kipindi unataka kumwibia mume wako. Sasa sikiliza. Nimeshakwambia hapa kwangu sikutaki.
Siondoki.
Mke wangu.
Wesiga, habari yako?
Naam. Safi kwema.
Kwema za siku.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Safi, nimekutafuta sana. Nilikuwa na shida na wewe.
Ulikuwa na shida gani?
Nataka tufanye biashara ile pete.
Kwa unamaanisha kuwa unataka tufanye biashara kuhusu ile pete?
Ndiyo.
Ah. Sawa. Tunaweza tukafanya biashara. Lakini mimi naomba unihakikishie kitu kimoja. Kuwa tutafanya biashara kwa amani bila kudhulumiana. Kwa sababu nyinyi watu wa madini nyinyi mnakuwaga matapeli matapeli. Unaweza kwa mtu unamwambia kwamba oh, nitakupa pesa niletee mzigo, mtu anakuletea mali, mwisho wa siku unaanza kumzungusha. Mimi hizo mambo sitaki.
Kwa hilo usiwaze. Nimeshapoteza hela nyingi, nimekwambia mara ya kwanza. Hela ipo, usiwaze.
Yaliyomo yeye alikuwa hawezi kukuletea pete. Kwa sababu yaliyomo yeye hajui pete iko wapi. Hiyo pete nao mimi. Kwa hiyo kama wewe umesema unataka kufanya biashara, haina shida. Sasa kama wewe umesema unataka tufanye biashara, wewe usijali. Kikubwa tu niandalie pesa iliyokuwa inaeleweka. Tutafanya biashara muda wote. Kama tulivyokubaliana. Mzigo huu hapa. Sasa basi, hapa hakuna mjadala. Kama unavyojua, siku zote pesa inakuwaga inaga mzamana. Kwa hiyo mimi sitaki mambo mengi. Nipatie pesa, nikupe pete.
Kaka, hilo ondoa shaka. Pesa ipo nyingi ni ya kutosha. Lakini nataka nihakikishe, je, mzigo huo ni wa kweli?
Kuona maana mimi uniamini.
Sio kukuamini, vijana wengi ni waongo. Anaweza akakwambia kumbe ni uongo. Sasa mimi nataka nijiridhishe moyo wangu. Je, ni kweli ama ni uongo? Pesa ipo nyingi tu ya kutosha.
Sikiza dada, nikwambie. Mzigo ni ule ule ambao mlikubaliana na yaliyomo.
Haujabadilika chochote. Unajua nyinyi wafanya biashara za madini, mimi nakuaga na wasiwasi. Na mimi hii ndo mara yangu ya kwanza kufanya hii biashara. Ndio maana nakuwa na wasiwasi. Ndio maana nimekuambia lete pesa nikupe mzigo wako.
Naomba kwanza nisaminishe.
Sawa. Niahidi kuwa tutafanya biashara bila kugombana.
Hela haipo kaka. Una wasiwasi gani?
Pete hii hapa. Kumbe wewe. Naomba pete yangu.
Umekwisha chelewa.